Moto uliozuka ghafla katika shule ya msingi ya wavulana ya Chalinze Modern Islamic na kuunguza bweni la wavulana pamoja na kuteketeza vifaa mbalimbali vya wanafunzi ikiwemo nguo na madaftari. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani, Abubakar Kunenge, amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa limetokea Julai 5 na hakuna madhara ya kiafya na maisha yaliyotolewa kwa wanafunzi shuleni humo.
Nichukue nafasi hii kwanza kutaarifu umma, wakazi wa mkoa wa Pwani pamoja na wazazi ambao vijana wao wanasoma katika shule hii ya Chalinze Islamic kwamba tumepata changamoto kama mmesikia tukio la moto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Karimu, Mwenyezi Mungu Rahimu, hatukupata madhara yanayohusisha athari za kiafya au maisha ya watoto wetu. Tukio ile wakati linatokea, bahati nzuri vijana wetu walikuwa katika wanafanya ibada, walikuwa wameenda msikitini, na kwa hiyo hakuna aliyeweza kuathirika na moto huo, isipokuwa tu ni kweli baadhi ya vifaa vyao ambavyo walikuwa wakikaa navyo sehemu hii wanapolala vimeteketea vyote. Bahati nzuri madaftari yao na vifaa vingine vya kusomea vinakaa katika madarasa kule, isipokuwa baadhi yao wamepoteza nguo na vitu muhimu ambavyo wanakaa navyo hapo katika sehemu anayolala. Kutoa rai kwamba katika shule zote za mkoa wa Pwani sasa hivi jeshi letu la zimamoto lina program ya kutoa mafunzo kila siku, na tumejiwekea lengo kwa shule zote zitaweza kupata mafunzo jinsi gani kuweza kuchukua kudhibiti kwanza madhara ya moto kuanzia katika hatua za mwanzo za ujenzi, vitu gani viangaliwe, lakini la pili, endapo moto unatokea ni nini kiweze kufanyika.
Kamanda wa jeshi la zimamoto uokoaji mkoa wa Pwani, Jennifer Shilima, anaeleza zaidi tukio hilo, huku mkurugenzi wa shule hiyo ya Chalinze Modern Islamic Omar Ismail amesema bweni lililoathirika ni la wavulana.
Asubuhi majira ya saa 11 na dakika 42 nilipokea simu ikinijulisha kwamba hapa Chalinze Modern Islamic School pana moto katika moja ya bweni ambalo linalaza watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa haraka tulichukua taarifa hiyo na kutoa kwa vikosi vyetu ili wasogee hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka. Lakini pia tunashukuru kwa sababu tulifika hapa kama mwezi uliopita kuwapatia mafunzo ambayo pia wameweza kuyatumia kwa ajili ya kukabili moto huu katika hatua za awali. Kwa hiyo waliweza kupambana nao na wakatumia mitungi hii ya fire extinguisher kama mlivyoiona hapo, na ikawasaidia wakazima kwa wakati. Lakini mimi pia namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuwa bega na bega na sisi Jeshi la Zimamoto, ameendelea kutusapoti, ameendelea kutupatia maelekezo na sisi tumeendelea kutekeleza katika kuhakikisha kwamba eneo la zimamoto na uokoaji mkoa wa Pwani linakuwa na usalama wa kutosha. Lakini rai yangu kwa wananchi na wamiliki wa shule mbalimbali, tunaendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe wanazingatia elimu tunayowapatia, lakini pia wachukue tahadhari, wahakikishe kwenye mabweni ya wanafunzi vizimia moto vya awali vinakuwepo, lakini pia wahakikishe smoke detectors zinakuwepo ili kuhakikisha mabweni hayo yawe salama.
Ila ya asubuhi leo hii kuanzia saa 11:30 Mwenyezi Mungu alitia mtihani wa janga la kuungua kwa moto kwa majengo ya wavulana huko. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watoto wako katika mazingira ya usalama, kwa sababu wengi jengo linaungua lilikuwa msikitini. Kikubwa zaidi tunawashukuru viongozi wa serikali wamehudhuria, na vile vile kutokana na mafunzo ambayo tulipata kutoka katika watu wa moto, wazima moto, kwa kweli ni watu wa kuwashukuru. Moto umezimwa kwa muda mchache kabisa, lakini kuna uharibifu mdogo umetoka, lakini kubwa kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu atuondolee balaa hili. Kikubwa zaidi kwamba mambo haya ya zimamoto isifikie hapa tu, mafunzo yaende katika shule zinginewe, hata kwenye makampuni na majumba mengineyo, kwa sababu faida tumeona sisi leo kwa madhara yaliyotokea hapa. Wafanyakazi kwa umoja wao wameingia kwenye bweni, wametoa matranka, wamezima moto mpaka kwenye dari kwa kutumia nini? Mitungi ya fire. Mitungi yenyewe ile pale karibuni 12 yote imefanya nini? Imetumika. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, na mimi natangaza kwa nimejionea kwa macho yangu, jamani, tutumie watu wa zimamoto waje kutufundisha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.